Watuhumiwa wa mauaji na kunyofoa viungo mbaroni. Jeshi la polisi mkoani Tabora linawashikilia watu wanne kwa tuhuma za mauaji huko wilaya Sikonge kufuatia msako wa madai ya kuwepo kwa watu wanaofanya mauaji na kunyofoa sehemu za siri za viungo vya binadamu na kuchukua damu ya shingo inayotoka kwa kasi baada ya kumchoma mtu na kitu chenye ncha kali. Kamanda wa polisi wa Tabora SP Richard Apwa amezungumza na waandishi wa habari na kubainisha kuwa mafanikio ya msako huo ni kukamatwa kwa watu hao akiwemo mganga wa jadi ambaye anadaiwa kufanya biashara ya viungo hivyo vya asili na chupa ya damu ambayo huuza kiasi cha shilingi 600,000. Hivi karibuni huko wilaya Sikonge kumekuwa kukijitokeza mauaji ya mara kwa mara na miili ya watu kukutwa imetelekezwa huku viungo vikiwa vimenyofolewa. Miongoni mwao ni binti mdogo mwenye umri wa miaka 14 ambaye alipatikana akiwa ameuawa. Sasa hii ni taarifa kutokea pale Tabora. Mimi naitwa Sigifridi Sebastian Kiawike, mo info mo update ambayo inakupa update mbalimbali kutokea hapa pa Mandai TV. Kikubwa usiache kusubscribe na comment ili kupata notification mbalimbali ambazo sisi tunatembelea hapa muda na wakati wowote. Mimi sina cha ziada, nikwambie tu mpaka wakati mwingine panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu.